Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Gordon Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mgomo wa wafanyabiashara katika soko la kimataifa la Kariakoo na kutokufungua maduka umeingia siku ya pili licha ya baadhi ya maduka hususan vifaa vya kielektronic ikiwemo simu na television yakifunguliwa, huku jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ikisisitiza wafanyabiashara hao kufungua maduka kutokana na serikali kuanza kufanyia kazi changamoto zilizowasilishwa. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akizungumza na TV Habari kwa njia ya simu, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Martin Mbwana amesema baada ya kikao cha jana wamepata nafasi ya kuzungumza na waziri mkuu ambaye amebariki maamuzi yaliyofikiwa ikiwemo kusitisha ukaguzi wa mashine za kielektroniki EFD. Hivyo wafanyabiashara wanapaswa kufungua biashara wakati ufumbuzi ukiwa unaendelea.
Moja ya mambo tuliyoazimia ya kwanza jana ni kusitisha kamata kamata, lakini jambo la pili tuliyoazimia ni kuwapanga wamachinga ili waweze kulipa kodi. Tunawapanga alafu wakae katika utaratibu waweze kulipa kodi. Ila jambo kubwa ambalo tulikuwa tunalipigia kelele ambalo halikuwepo kipindi cha nyuma, sasa hivi kipindi cha ule mzozo uliotokea mara ya mwisho, hili limetokea sasa hivi, ni maboresho ya mfumo wa makadirio ya kodi pale forodha. Maboresho ya mfumo wa forodha pale. Serikali jana kubaliana na TRA kuboresha ule mfumo wa forodha. Na jana jioni Mheshimiwa Waziri Mkuu alituita ofisini kwake kwenye mkutano na aende asikie tuliyokubaliana, na akayasikia kutoka kwa mwenyekiti wetu ambaye alikuwa ni Profesa Kitila Mkumbo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyabariki na akatuahidi sisi wafanyabiashara kwamba tuwe na amani, serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, na akafungua milango kwa wafanyabiashara na kutusihi sana kwamba ikitokea changamoto yoyote, sintofahamu yoyote, milango iko wazi kwa waziri wetu wa viwanda na biashara, waziri wa fedha, na hata yeye kama ikibidi kumfikia.
Aidha, TV ya Habari imefika katika soko la kimataifa la Kariakoo na kushuhudia maduka mengi yakiwa yamefungwa hasa ya nguo, huku baadhi ya maduka ya vifaa vya kielektroniki ambayo nao siku ya jana yalikuwa yamefungwa leo yakiwa yamefunguliwa, huku wafanyabiashara wakieleza sababu ya kuendelea na mgomo huo kuwa ni kutaka tamko la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuondoa mswada wa sheria mpya ya fedha ambao wamedai umekuwa ukiwaumiza.
Hiki kinachoendelea kinatuathiri mzunguko fulani wa watu, sababu kuna watu ambao wanakuja wakikuta maduka mengine yamefunguliwa, mengine hayajafunguliwa, inakuwa vigumu. Wengine wanawapigia simu, bwana, kule maduka yamefungwa, na wakati kuna maduka mengine yapo wazi.
Ikiwemo hii sheria ambayo wanataka kwamba faini usipoandika risiti faini yake iwe milioni 15. Nakupa mfano mmoja, mimi nimesafiri niko Mwanza, nimemwachia kijana wangu duka. Kwa bahati mbaya labda wateja wawili wamekuja, akachanganyikiwa, akashindwa kutoa risiti. Yule mteja akikamatwa, mimi nikatoe faini ya milioni 15. Hii ni sheria ambayo inaenda kutengeneza rushwa ya wazi wazi. Yaani serikali hapa inaenda kutengeneza kuhalalisha rushwa Tanzania, kwamba rushwa ni halali, kwa sababu hayupo mtu ambaye atakuwa tayari kutoa faini ya milioni 15. Badala yake atatengeneza mazingira ambayo hayo mazingira yatasababisha mimi na TRA tukae kwenye meza ya mazungumzo, aidha tuanze kubageni kwamba bwana, hii 15 mimi sina, tuangalie kitu chochote, achukue kitu kidogo. Mwisho wa siku serikali haitapata chochote, ila atakayekuwa mnufaika ni yule afisa wa TRA atakayekuwa anachukua rushwa.
Hichi kinachoendelea nafikiri kwa wakati mwingine ni kama vichekesho tu, lakini vichekesho vinavyokwenda kuumiza watu upande mwingine. Hapa kwa upande wa wafanyabiashara hasa wanaotoka mikoani tunaumia sana, kwa sababu ni shida gani inayofanya kwamba serikali washindwe kukaa pamoja na wafanyabiashara? Kuna nini kinajificha nyuma yake? Kwa hiyo tunaomba kabisa serikali waangalie, hawaumizi tu wafanyabiashara Kariakoo, bali wanaumiza Watanzania wote kwa ujumla na watu wengi wanaotoka nchi jirani.
Na baadhi ya wajasiriamali na wateja wanaotegemea soko la kimataifa la Kariakoo wamesema kufungwa kwa maduka mpaka siku ya leo ikiwa ni siku ya pili kumeendelea kuwaumiza kimapato, huku akiomba serikali Kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazokabili wafanyabiashara wa Kariakoo. Haya yanajiri wakati leo serikali ikiwa inaendelea na mazungumzo ili kutafuta suluhu ya mgomo huo, pia ikiripotiwa mgomo kama huo kutokea katika mikoa ya Mwanza na Mbeya.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Tukisalia katika suala la mgomo wa wafanyabiashara mkoani Mbeya, tunaelezwa kuwa mgomo umeendelea kwa siku ya pili kwa madai ya kuishinikiza serikali kutatua changamoto ya kodi zinazowakabili na kwamba hawatafungua hadi watakapopata suluhisho. Taarifa yake Daniel Smelta kutoka Mbeya.
Wafanyabiashara hawa wenye maduka makubwa katika eneo la Ilomba, Kabwe, Soweto na Mwanjelwa jijini Mbeya wamefunga maduka yao ikiwa ni siku ya pili leo, wakidai wamechoshwa na kodi zinazodidimiza uchumi wao. Hii ndiyo hali ilivyo katika viunga vya jiji la Mbeya. Wananchi wanaoishi nje ya jiji hili, hususan katika wilaya za mkoa huu, wanarandaranda huku na huku wasijue wapi wapate bidhaa na mahitaji mengine. TVE imepata fursa ya kuzungumza na baadhi yao.
Serikali inakopa hela nyingi sana, tunasikia matilioni matilioni matilioni, lakini pamoja na huko kukopa hela, itakiwa zile hela wanazokopa zikifika kwetu Tanzania angalau zitusaidie kupunguza gharama za maisha, lakini matokeo yake maisha yanakuwa ni magumu, afu pesa zenyewe zinazokopwa mitaani hatuzioni, huku gharama zinazidi kupanda. Ukizingatia saizi hata kitu kidogo tu, nikupa mfano, hata vocha tunanunua 1100 ya shilingi 1000, alafu ile ya 2000 tunanunua 2200, ya vocha ya 500 tunanunua shilingi 600.
Huu mgomo unatuathiri kwa vitu vingi kwenye biashara. Kama hivi mnavyoona tumefunga maduka, leo ni siku ya kwanza. Wenzetu Dar es Salaam walianza jana, Kariakoo wamefunga, lakini sisi tumepata leo kwa ajili ya kuwasupport. Tuna mambo mengi na TRA, serikali inashindwa kutusikiliza. Tumekuwa tukikaa vikao vingi, wamekaa wanakubaliana, lakini utekelezaji haupo. Kwa hiyo hivyo tunaona serikali inazidi kutukandamiza wafanyabiashara. Kodi zimekuwa nyingi, mambo ni mengi, lakini hawasikilizi. TRA wamekuwa ni kwa binafsi, hawezi kusikiliza mahitaji yetu tunayotaka kwao. Makubaliano tukubaliana, hakuna wanachotimiza, mambo yanakuwa hivyo.
Aidha, hii si kwa wananchi pekee, lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu machinga, nao hawajui wapi wakimbilie kuhakikisha nao mkono unaenda kinywani.
Tumetoka saa 11 tunafika hapa, kuna mgomo. Ombi langu ni kwa serikali, tunaomba irekebishe, wakae kikao na wafanyabiashara wakubaliane ili sisi biashara ziendelee. Sisi wengine hapa tuna watoto masingomaza. Sasa kama leo sijafanya kazi, kesho sitafanya kazi, mwisho wa siku nitafanya dhambi, nitaanza kufanya kazi ambazo sio nzuri ili tu nilea wale watoto, maana watoto nyumbani hawezi kuelewa kwamba huku kuna mgomo.
Utakuta bidhaa imeisha afu unashindwa wapi ukajumue. Ndio kama hivyo. Hiyo hiyo ulio nayo utakuta ni ndogo mpaka ikaishe. Kwa hata upande wa kipato chetu inakuwa ni ngumu sana.
Na hii ni kauli ya mwenyekiti wa wafanyabiashara mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Tumewaambia wasubiri maelekezo kutoka juu, maana tunazungumza na serikali. Nadhani tushatoa taarifa, tuliwaambia watu wasubiri, tunafanya mazungumzo na serikali. Kwa hiyo tushatoa tangazo mapema kabisa tukiwaambia kuwa tusubirie, tunafanya mazungumzo. Viongozi wetu wa kitaifa wako huko Dodoma wanafanya mazungumzo.
Wakati hayo yote yakiendelea, juhudi ya kumtafuta meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania mkoa wa Mbeya zinaendelea.
Ni kushukuru sana Daniel Smelta kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameagiza kufukuzwa kazi katibu meneja wa chama cha msingi cha Mwabakema anayefahamika kwa jina la Mashaka Ndege baada ya kuwepo kwa malalamiko mengi ya wakulima wa pamba dhidi yake, yakiwemo ya kufanya ubadhilifu kwenye bei ya pamba wakati huu soko likiwa linaendelea wilayani Igunga. Taarifa ya Joseph Ndau kutoka Tabora inasomwa na Nezia Mazinde.
Hali hiyo imesababisha mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha kufika kijiji cha Mwabakema wakati soko likiendelea, ndipo wakulima wakaona ni muda wa kufikisha kilio chao. Kubwa zaidi, walianza na suala la bei ya pamba ambayo ilikuwa haipandi kama inavyofanyika kwa maeneo mengine.
Bei ile ile, yani ilikuwa shilingi 1200, lakini baadaye ilipanda shilingi 1250. Afilisiani yeye kule ananunua shilingi 1350. Mnajikuta huku pamba inatoka, lakini sisi hapa ukiulizia bei hamna kabisa, haijaongezwa.
Hawajashirikisha mkulima hata mmoja. Wamechaguana wao tu kwamba wewe nunua sehemu fulani. Tumekuwa shamba la bibi sasa kata yetu ya Mbuti. Wanatugawana. Ombi langu ni hilo, mkuu wa mkoa, hawa jamaa wasitugawane, wanunue tu, kama wapo 10 waje tu hapo, kila mtu na bei yake.
Makampuni yanayonunua hapa ni kampuni moja, lakini walituhakikishia kwamba makampuni tunayo eneo la kununua watatenda haki, pesa zitakuwa za kumwaga, hakuna shida, na bei ikipanda mara moja itapanda maeneo yote, lakini imeenda sivyo, bei inapanda maeneo mengine.
Ndani ya wiki hii, kama mwenendo huo utaendelea uliokuwepo hapa, bei hazibadiliki kwa wakati, nyinyi makampuni mpo hapa, nitakuwa nimewaruhusu muendelee kununua pamba hapa. Tunaelewana bwana? Kwa kuwa punctual, hatutaki kukuonea. Fanya kazi yako vizuri, lipa watu vizuri, bei ikibadilika siku hiyo hiyo. Wamesema unaletaga mabango saa 10 wakati ununuzi umefanyika asubuhi. Hiyo habari tusisikie tena.
Penye wengi hapaharibiki jambo, kumbe tatizo walilobaini wakulima ni katibu meneja wa chama cha msingi Mwabakema.
Wamekaa sijui wanunuzi wameshusha bei, washushe bei. Sisi pamba tunaweza tukaamua kuchoma, tuchome pamba, wakulima tuchome pamba, sababu kwa manyanyaso tunayopata, bora tuchome pamba kuliko kunyanyaswa namna hii.
Kwa kweli lazima tuumie, tumeumia sana. Kwanza tumeshangaa tunaandikiwa risiti halina tarehe, alafu watu bei imepanda, wanafokea, wanaambiwa usituingilie kwenye kazi kama nani we, yeye kama nani.
Hata hivyo, katibu meneja Mashaka Ndege licha ya kujitetea katika mkutano huo wa hadhara, lakini akaona silaha yake kubwa ni kuangua kilio mbele ya mkuu wa mkoa wa Tabora.
Jamani, basi.
Rudi. Kuondoa manunguniko ya dawa, kuondoa manunguniko yote kwamba risiti feki, risiti zimefojiwa na vitu vingine vya namna hiyo. Ulete mtu ambaye anayeheshimu watu. Ndio maana huyo kijana imeonekana kama hayupo vizuri, tumemtoa kwa sababu yenu. Kwa hata atakayekuja kama hayupo vizuri tena afanyeje?
Ni taarifa yake Joseph Ndawe, imesomwa hapa studio na Nezia Masinde. Serikali imebainisha kuwa katika kudhibiti utoroshwaji wa mazao na bidhaa katika mpaka wa Tanzania na Zambia kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Mamlaka ya Mapato Zambia ZRA ziliingia makubaliano na MOU yanayoelekeza hatua za kuchukua kwa kila nchi ikiwemo mfumo wa uondoshaji mizigo wa Tankis kuunganishwa na mfumo wa Asycuda World wa Zambia ili kubadilishana taarifa na kurahisisha taratibu za uondoshaji mizigo. Josephine Kaponya ameandaa taarifa kutoka bungeni Dodoma.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Hamadi Chande katika kipindi cha maswali na majibu wakati akijibu swali la mbunge wa Momba Condester Chwale aliyetaka kujua je, ni lini serikali itaboresha mpaka kati ya Zambia na Tanzania ili kudhibiti njia za panya ambazo mazao na bidhaa nyingine hutoroshwa bila kulipiwa kodi.
Moja, mfumo wa uendeshaji mizigo wa TANSIS umeunganishwa na mfumo wa Escort World wa Zambia ili kubadilishana taarifa na kurahisisha taratibu za uondoshaji mizigo. Pili, serikali imesimika midaki za kukagua mizigo inayobebwa na abiria pamoja na magari. Tatu, serikali ya Zambia kupanua barabara na eneo la maegesho ya upande wa Nakonde ili kupunguza msongamano upande wa Tunduma. Na nne, kuendelea kubainisha vihatarishi vilivyopo katika magari ya mizigo yanayopita mpaka wa Tanzania na Zambia.
Baada ya kipindi cha maswali na majibu kumalizika, wabunge wakaendelea kujadili bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Wakitoa michango yao bungeni hapa, baadhi ya wabunge wameishauri haya serikali.
Siungi mkono kabisa kabisa hoja ya kutoza kodi kwa AMCOS. Hawa ni wakulima, tena wakulima ambao sisi tunajua namna ambavyo wanapata shida kubwa sana, na vile vile mazao yao hayana uhakika wa bei. Kila mwaka wanaomba Mungu, sijui watakutana na kitu gani huko mbele.
Tunaelekea kwenye uchaguzi. Moja ya eneo ambalo linaweza kutuangusha kama hatutaangalia ni upande wa REA vijijini na vitongojini, hasa kwa wakandarasi ambao wamepewa maeneo, na ukizingatia kanda ya ziwa kule Kazi haziendi vizuri, zinasuasua. Tungeomba sana hili liangaliwe ili kuweza kusogeza hiyo.
Mbunge wa Urambo Mheshimiwa Margaret Sitta akaiomba serikali kuangalia suala la wafugaji kutengewa hifadhi kwa ajili ya eneo la ufugaji wa nyuki.
Lakini bado tunaiomba tumegewe wananchi wa Urambo eneo, hasa kata zile zinazohusika zipate eneo la kuweka mizinga yao kama walivyozoea. Kabla haijawa hifadhi ya mto Ugala, walizoea wananchi kufuga nyuki, wanaweka mizinga yao, wanapakua asali, wanauza. Lakini walipokuja kubadilisha sasa kufanya hifadhi ya taifa ya mto Ugala, imekuwa vigumu wananchi kupeleka mizinga yao na kuweka mle.
Hayo yamejiri bungeni jijini hapa katika bunge la 12 mkutano wa 15 kikao cha 53, ambapo wabunge hao walikuwa wakijadili taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024 2025.
Ni taarifa yake Josephine Kaponya. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia vijana 181 wa maeneo ya Katoro na Buseresere maarufu kwa jina la Mazombi ambao wanadaiwa kujihusisha na vitendo vya ukwapuaji mali za watu kwa kuwakaba na kisha kuwaibia. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Sofia Jongo amesema kufuatia kilio cha wananchi cha muda mrefu cha madai ya uwepo wa kundi la vijana ambao wamekuwa na tabia ya kuvamia na kuiba vitu mbalimbali na wengine kukwapua mali za wananchi, waliamua kufanya operesheni na kuwakamata vijana hao.
Hivyo Katoro Buseresere kwenye operation ya Mazombi, jumla ya watuhumiwa 188, no, 181 walikamatwa ambao walikuwa wanajihusisha na hayo matukio ya mazombi ya kufanya, yani vibaka, wakaba watu, wengine wanatumia pikipiki. Kwa hiyo hizo pikipiki zilizokuwa zinatumika, pikipiki mbili tulizikamata, lakini hao mazombi kabla hawajafanya matukio hiyo huwa wanatumia madawa ya kulevya maarufu bangi zaidi. Kwa hiyo tulikamata bangi kiasi cha gramu 1800, lakini katika hiyo watuhumiwa 106 walifikishwa mahakamani na ambao kesi zao hukumu, na kesi hao watuhumiwa waliobaki kesi zao zinaendelea mahakamani.
Aidha, Kamanda Jongo amewataja watuhumiwa wengine ambao walikuwa wakifanya uhalifu wa kuvunja na kuiba vitu mbalimbali zikiwemo baskeli, TV, sabufa na vitanda.
Mtuhumiwa wa kwanza kati ya hao ni Charles John mwenye miaka 32, mkazi wa mtaa wa Nyankumbu. Lakini mtaa wa pili ni Ezekiel Misalaba maarufu kama Masamaki, naye ana miaka 35. Mtuhumiwa wa tatu James Ndalanwa ana miaka 46, mkazi wa mtaa wa Nyankumbu, pamoja na Madenge John mkazi wa Kambarage, ambao wamekiri kuhusika na uvunjaji. Na katika kukiri kwao tumekamata mali mbalimbali ikiwemo baiskeli 4, frame za baiskeli 39, vifaa vya baiskeli vilivyotenganishwa kwa idadi kubwa tu, lakini TV 5, sabufa 9, spika 7, redio 1, magodoro 6, kitanda cha mbao kimoja, meza za TV 2, viti vya plastiki 2, dishi la DSTV, mitungi ya gesi na madebe ya mpunga.
Kamanda Jongo amewataka wananchi kuungana na jeshi la polisi mkoani humo kwa kutoa taarifa juu ya vitendo vyovyote vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikijitokeza. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC limewataka wawekezaji wenye miradi ya kuharibu mazingira kulipa ada na tozo kuanzia mwezi Julai hadi Desemba, na kwamba kinyume na hapo baraza hilo halitosita kuwafikisha mahakamani. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akizungumza leo na wanahabari, meneja usimamizi wa ada na tozo kutoka NEMC Canisius Karamaga amesema baraza hilo licha ya kuanza kupokea ada na tozo kutoka kwa baadhi ya wawekezaji ambao wamewekeza katika miradi yenye kuharibu mazingira, bado wawekezaji hawajawa na mwitikio mkubwa, hivyo wanapaswa kufanya hivyo.
katika muda uliowekwa na baraza hilo ili kuepuka kulipa nyongeza ya 5%.
Ada na tozo za mazingira zinatokana na sheria ya mazingira ambayo imeanzisha baraza kwa mujibu wa sheria, na baraza limepewa majukumu ya kutekeleza yakiwepo ya uzingatiaji, ufuatiliaji, uhakiki wa mazingira, tathmini ya athari kwa mazingira na kuhakikisha kwamba jamii imeshauriwa ipasavyo kuhusiana na ulinzi na utunzaji wa mazingira. Na ili kutekeleza majukumu hayo, NEMC inahitaji fedha kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu hayo, na kanuni ya ada na tozo ya mwaka 2021 iliandaliwa kwa ajili ya kusimamia na utekelezaji wa jambo hilo. Na kanuni hizo zinawataka wawekezaji wale wote wanaofanya shughuli mbalimbali zenye kuleta kwa namna moja au nyingine athari kwa mazingira kuhakikisha kwamba wanalipa ada zilizoainishwa kwa mujibu wa kanuni hiyo, ambazo ada hizo zinatozwa kila mwaka.
Kwa upande wake, meneja uhusiano na mawasiliano kutoka baraza hilo Irene John amewataka wawekezaji wakati wa utekelezaji wa zoezi hilo kuepuka vishoka ambao wamekuwa wakipita mtaani na kutumia jina la NEMC kukusanya ada na tozo, hivyo kuweza kuwatapeli.
Napenda kuwakaribisha Watanzania wote. Tutakuwa pale kwenye banda letu la NEMC katika maonyesho ya kimataifa Sabasaba. Tunawakaribisha wawekezaji wote, wakubwa, wakati na wadogo. Tutafanya tathmini ya athari kwa mazingira kwa yule ambaye atapenda wamfanyie process ya kwanza. Ina maana tutasajili miradi, tutafufua miradi, tutapokea kama mtu anataka kuleta zile, kama mtu anataka kufanyiwa environmental annual audit report, ndio hizo atafanyiwa pia. Lakini sio hilo tu, kama mtu anataka kulipia, control number itatolewa. Na nitoe wito, imetokea hivi karibuni, kuna wale tunawaita vishoka, walikuwa wanapita kwenye maeneo mbalimbali, wanajifanya ni maafisa wa NEMC, wanadai fedha kwa ajili ya kulipwa ada na hizo tozo mbalimbali. Malipo yote ya serikali kama alivyotamka mwenzangu, yote yanatolewa kwa control number. Kuna mtu anapokea keshi. Ukiona mtu anataka keshi, huyo si mwenzetu, huyo ni kishoka. Lakini malipo halali ya serikali yanatolewa kupitia control number, na baadaye utapewa receipt kuonesha kwamba ulichokilipia kimepokelewa katika ofisi zetu.
Hata hivyo, baraza hilo limebainisha kuwa umuhimu wa ada na tozo ni katika kurejesha hali ya mazingira, ikiwemo utunzaji wa mazingira pamoja na shughuli nyingine za kustawisha mazingira.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewaonya wamiliki wa magari ya shule wasiopeleka magari yao kukaguliwa na kusema halitasita kuwachukulia hatua za kisheria. Taarifa iliyoandaliwa na Emmanuel Mesha kutoka Mwanza inasomwa na Nancy Ibrahim.
Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa wakati akifungua rasmi zoezi la ukaguzi wa magari ya shule katika mkoa huo lililofanyika katika uwanja stendi ya mabasi Nyamhongolo na kuambatana na utolewaji wa elimu kwa madereva pamoja na ukaguzi wa leseni.
Sasa katika ukaguzi huo wa magari yatakaguliwa magari yote na vituo ambavyo vitatumika kwa ajili ya ukaguzi kwa wilaya za Ilemela na Nyamagana itakuwa ni eneo hili. Nichukue nafasi hii kuwaomba wamiliki wote wa magari ya shule, wasimamizi, wakuu wa shule kuhakikisha kwamba wanaleta magari haya kwa ajili ya ukaguzi huu ambao utaanza siku ya leo mpaka siku ya Ijumaa. Ni ukaguzi wa wiki moja.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza mrakibu wa polisi Sande Ibrahim amesema zaidi ya magari 50 yamefika kukaguliwa na amewataka wale ambao hawajapeleka magari yao kukaguliwa wayapeleke kabla hawajawajibishwa kisheria.
Kwa afande RPC kutokana na uzinduzi huu wa leo kuhusiana na ukaguzi wa magari ya shule, na ameelekeza kwamba zoezi hili ni la bure, ni sahihi kabisa, lakini ametoa Wale wote ambao hawataleta hayo magari kwa ajili ya ukaguzi, mimi nasisitiza usije ukajidanganya. Mimi kama msimamizi mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nitatembelea shule moja hadi nyingine ili kuhakikisha ninayatekeleza maelekezo hayo kwa vitendo.
Kwa upande wake, Baraka Daudi ambaye ni dereva wa gari ya shule ya Musabe amepongeza jeshi la polisi kwa kufanya zoezi la ukaguzi wa magari pamoja na ukaguzi wa leseni. Zaidi ya magari 50 hadi sasa yamekaguliwa, huku zoezi la ukaguzi likitarajiwa kuhitimishwa Ijumaa ya wiki hii.
Zoezi hili kwangu mimi binafsi nimelifurahia kwa ujumla, yani nimefurahia sana. Kwa sababu gani? Kuna muda tunatembea barabarani, mimi mwenyewe binafsi nikiangalia kama nikiwa na mtoto kama kuna gari nakutana nazo, yani mpaka zinanipa wasiwasi, yani gari za shule zinanipa wasiwasi zile gari. Kwa hiyo kwa sababu ya ukaguzi huu, nadhani hapo wamechukua jukumu ambayo ni jukumu zuri sana. Nimekuwa nikiangalia hata kwenye sehemu mikoa mingine wanafanya hiyo kazi, magari naona kabisa magari unakuta hayaridhishi, lakini mimi nashukuru kwa mkoa wa Mwanza at least wamiliki wameanza kujitahidi kununua magari ambayo ni mazuri, ambayo yanaweza kuondoa vile ile hatarishi ya kupata ajali mara kwa mara. Sasa hili zoezi tulivyopokea na nini maelekezo hapa na shule kidogo hapa, tunashukuru sana. Na tunashukuru na tuweze kuzingatia tuliopewa, mafunzo tuliopewa hapa. Maana kwa kama Rokostemo nani alivyosema pale, pengine kweli wengine hata hawajui. Na tulikuwa tunaojua hapo wengine hata madaraja ya leseni kweli wengine hawajui ana daraja gani, leseni yake ikoje wala ikoje. Lakini sasa kwa sababu tumepewa elimu hapa, nadhani tunaenda kuizingatia ile elimu tuliyopewa hapa.
Walimu zaidi ya 300 wa somo la Kiingereza wamekutana ili kubadilishana mbinu za kuwafundisha wanafunzi somo hilo zinazoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Hazur Omari ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Akizungumza wakati wa semina ya walimu hao nchini inayofanyika jijini Arusha, Rais wa Chama cha Walimu wa Somo la Kiingereza Tanzania Ayubu Msuya amesema anaona fahari kuona somo la Kiingereza likipewa umuhimu mkubwa kwenye mtaala mpya, hivyo hawana budi kujinoa upya.
Katika mtaala mpya kwanza, naona somo la Kiingereza limepewa umuhimu zaidi, umuhimu mkubwa, na hii inapaswa sisi tuweze kujipanga. Kama kuna masomo yatafundishwa kwa Kiswahili, maana yake umuhimu na uhitaji wa kujifunza Kiingereza utakuwa ni mkubwa zaidi. Kiingereza kitaanza kuanzia madarasa ya chini zaidi. Kwetu sisi hii ni faida, lakini pia ni changamoto kwa sababu inabidi tujiandae vya kutosha.
Kesia Kiwia ni mshiriki wa mafunzo hayo ya siku mbili. Anaamini mwalimu mzuri ni yule ambaye habaki na mbinu za kufundishia mwenyewe, bali kushirikiana na walimu wengine, kwani lengo ni kuhakikisha mwanafunzi wanapiga hatua.
Tunakubaliana kwamba walimu wakipeana mbinu ndio namna nzuri ya sisi kama walimu kukua kimaarifa, lakini ukibaki na mbinu yako hiyo darasani ili uonekane mwalimu bora peke yako, hiyo si namna nzuri. Kwa hiyo hatuoni aibu na tunawaambia walimu wenzetu wote, sio tu wa Kiingereza, usione aibu kumkaribisha mwalimu darasani akakusaidia, lakini pia kumkaribisha ukakopa ile njia yake anayotumia kufundisha ili na wewe utumie kwa wanafunzi wako, kwa sababu mwisho wa siku tunataka ufaulu wa wanafunzi darasani.
Kwa upande wake, mshauri wa mambo ya umma kutoka ubalozi wa Marekani, Jeanne Clark, amesema changamoto za walimu Tanzania zinafanana na mataifa mengine duniani, hivyo hawana budi kujifunza mbinu mpya kila kukicha.
A lot of challenges for teachers, and it's not just teachers in Tanzania, it's teachers around the world. Overcrowding, infrastructure in schools, these are really difficult challenges. But we also have to keep the teachers captivated so they motivate students.
Hata hivyo, chama cha walimu wa somo la Kiingereza Afrika kinatarajia kufanya mkutano wao wa mwaka 2025 nchini Tanzania.
Wadau wa maendeleo wamebainisha kuwa wataendelea kushirikiana na serikali katika kutoa mafunzo ya uongozi kwa vijana wa shule za msingi, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo na kutumia fursa mbalimbali na kutatua changamoto katika jamii. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chacha inasomwa na Nezia Masinde.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na Ellen Tropinova ambaye ni mkuu wa mradi wa Beginit wakati wa mafunzo kwa wanafunzi wa shule ya msingi Twangoma na Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo ameongeza kuwa mradi huo umefanyika kwa miaka 3 Tanzania na umejikita katika mafunzo ya tehama, uongozi na namna ya kuendesha miradi ya kijamii.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya InDrive Abdul Mwanja amesema faida wanazopata katika kampuni hiyo wanarudisha kwa jamii na imerudisha kwa kuwawezesha vijana wadogo kwenye njia tofauti.
Sisi tuko hapa, sisi ni kama ndio taasisi mama ya our IT Beginning. Ya. Kwa hiyo jinsi gani ya kurudisha, kwa sababu InDrive ni lenyewe ni shirika la kibiashara, linapata faida, lakini jinsi gani litarudisha ile faida kwa jamii, ndio IT Beginning wako pale kurudisha kile kidogo kwa jamii, na imechagua irudisheje? Irudishe kwa ajili ya kuwawezesha vijana wadogo kwenye njia tofauti. Mwanzo kama nilivyosema, walikuwa wamefocus kwenye IT na sasa hivi umeona wanaenda zaidi kwenye kuwapa capacity au kuwawezesha vijana katika uongozi, wakijua ndio lengo pia sahihi la kubadilisha na kuboresha huduma kwa jamii.
Nao wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo, Meura Moses na Leonard Joel kutoka shule ya sekondari Temeke, wamesema mradi huo umewapa ujasiri na uwezo wa kuongea mbele za watu juu ya maendeleo ya jamii.
Katika hii project ya Begin It ambayo inaongozwa na InDrive, nimefaidika kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Kwanza hii project imenipa kwanza confidence, hata hapa nimesimama mbele yenu. Moja. Cha pili, pia imeniwezesha nifike sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam. Cha tatu, pia imeniwezesha kukua na kujua internet zaidi. Nilikuwa naweza tu kuingia Google, sasa hivi naweza kuingia YouTube, TikTok kwa ajili ya mambo yangu mbalimbali ya kujisomea. Pia hii project imeniwezesha kuwa na uwezo wa kuongea hata mbele ya watu wazima kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo ya jamii yetu na maendeleo pia ya nchi yetu.
Nipo katika project hii ya Begin It na itanisaidia katika kuwa kiongozi bora na mwanajamii bora baadaye, kwa sababu tunajifunza mambo mengi ya kuongoza watu na kuwa kiongozi bora katika future.
Katika kukabiliana na changamoto zilizopo katika msikiti wa Masjidi Islah uliopo Kigogo, manispaa Kinondoni jijini Dar es Salaam, waumini wa msikiti huo wamelitaka Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA kwenda kusimamia uchaguzi katika msikiti huo ili kupata bodi mpya ya uongozi wa msikiti. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari, waumini hao wa Masjid Islah wamesema uamuzi huo ni kufuatia bodi iliyopo madarakani kumaliza muda wake kwa mujibu wa katiba yao, ambapo wamesema tangu bodi hiyo kumaliza muda wake mambo mengi hayapo sawa, hususan suala la taarifa za mapato na matumizi ya msikiti huo. Waumini hao wamesema ni muhimu uchaguzi huo kufanyika mapema kabla ya vurugu kubwa kujitokeza na kwamba wenye mamlaka ya kusimamia uchaguzi huo ni BAKWATA.
Tumerejista waumini sisi kwa mfumo wa vitambulisho huku. Hichi kitambulisho kimoja kinamuonyesha mtu ukazi wake wa Kigogo, alipozaliwa, kijiji chake, namba yake ya NIDA na nyumba anayoishi, ili ukija uchaguzi pasitokezee Kigogo yale yaliyokuwa yakitokea ugomvi, unakaguliwa wewe kweli muumini, ingia kabisa. Haya pia hataki kuheshimika. Kwa hivyo baraza letu kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wito wetu kwa hilo baraza, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndio linalea maisha ya Waislamu wote wa Tanzania. Kama wao wanatukumbusha si msikitini kumuogopa Allah, basi na wao wajue siku ya Kiyama watakuwa ni masuhulia, kwa sababu watakwenda kuulizwa juu ya madaraka yao, elimu yao, namna gani waliosimamia Waislamu. Kwa hivyo tunaliomba Baraza letu Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA litusaidie kupatikana uchaguzi Masjid Islah kwa njia za amani.
Mpaka sasa hivi karibuni miaka 5 hatujui mapato, matumizi na fedha ziko wapi. Benki hakuna kitu huko, na wanakubali, wanang'ang'ania warudi hawa hawa kwa misingi gani?
Kwa upande wake, mwanasheria anayesimamia usuluhishi wa mgogoro huo kutoka kituo cha msaada wa sheria cha Everlasting Legal Aid Foundation, Hamisi Masudi, amesema kutokana na mazingira yaliyopo msikitini hapo ni muhimu uchaguzi kufanyika mapema ili kuepuka uvunjifu wa amani, hivyo ameiomba BAKWATA kwenda kusimamia uchaguzi.
Kwa hiyo shida iliyopo, mgogoro huu mpaka leo unaendelea kwa sababu supreme organ husika ambayo waumini sasa hivi walikubali waendeshwe na wao, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, hawataki au hawaji kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Huu ndo mgogoro uliopo.
Unapotoka nje ya hapo, amani inakuwa rehani. Na mwisho wa siku ndio hivyo, watu wanatafuta sababu ionekane kwamba Waislamu wagomvi, maki waumini wanaweza wakaliakti mihemko. Kwa hiyo mwisho wa siku wanatafuta sababu kuonekana watu mihemko imekuwa, ili sasa dola ipate kufanya kazi yake ya kwenda kukamata watu. Ili hali hii amani tulikuwa tunaweza tukaitatua kabla ya kufikia huko. Sasa wasipo kuja kufanya uchaguzi ndani ya siku 14, tutakutana katika mahakama ya sheria, court of law. Na tutakisha ni wadau wa habari sasa mtaifuatilia kesi kwa kina, yaani iwe wazi. Na wapeleka mahakamani Baraza Kuu la Jumuiya za Kiislamu Tanzania pamoja na BAKWATA.
TVE Habari imemtafuta kwa njia ya simu Katibu Mkuu wa BAKWATA Nuhu Mruma ambaye yupo safarini, ambapo ameahidi kulifanyia kazi swala hilo licha ya kuwa bado hajapokea maelekezo kutoka kwenye mamlaka husika ikiwemo RITA.
Kwa sababu ile ni bodi ya wadhamini.
Ndiyo.
Bodi ya wadhamini iko chini, inaundwa na simamiwa na RITA. Sasa wao wana mgogoro wao wa wadhamini na wao wengine. Sasa maelekezo ya uchaguzi ufanyike na ufanyike lini na usimamiweje yanatoka RITA. Sasa RITA hawajatupa barua ya kusema tukasimamia uchaguzi kwa sasa, mpaka wakishatoa maelekezo hayo ndo BAKWATA inaingia, kwa sababu RITA ikishatoa maelekezo kwamba BAKWATA kafanyeni uchaguzi kutokana na jambo moja mbili tatu, BAKWATA inakwenda kuwa mwangalizi wa uchaguzi kama Supreme Authority.
Yep.
Mimi nayo mgogoro na ujua mgogoro namna ulivyo, lakini BAKWATA sio inayozuia au BAKWATA sio inayoamua uchaguzi wa msikiti ambao sio wa BAKWATA. Msikiti huo hauko chini ya BAKWATA. Kuna misikiti ambayo direct katiba yake inayotumika ni BAKWATA. Sasa huo msikiti hautumii katiba ya BAKWATA moja kwa moja, ila wana mgogoro wao wa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukiona uchaguzi haujafanyika, mgogoro haujaisha. Kwa hiyo kinachofanyika hapo ni suluhu ikamilike, uchaguzi ndio uingie. Kwa hiyo suluhu haijakamilika bado. Lakini na mimi nitafuatilia kwamba kilichokwamisha mpaka sasa ni nini tujue, kwa sababu kwenye meza yangu sasa hivi hakuna current situation ya hapo kwa sasa.
Aha. Basi.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.